Poa. Nataka nizungumze na Kiswahili kwa sababu ni vizuri ujumbe huu ufikie mwanadada ambaye ana claim kana kwamba Fortune Mwikali amechukua mzee wake, maana si Mkamba. Unajua wengine wanapiga mbwembwe na hawajui kama yule mwanamke hakuwa Mkamba, ni Mluhya. Na kwenye walianzania na mzee wake sisi hatukuwa, na kwenye waliachania sisi hatukuwa. I normally say that kuna wale maex ambao wanakuanga vichwa ngumu na vichwa mang'aa, ambao hawapendi kuachwa ama kuachika. Umeachwa na hutaki kuachika. I want you to put this in your dirty mind that katika mapenzi kuna kupendwa na kuna kuchukiwa. Katika mapenzi mahali ambapo kuna kupenda, kutakwa na kuachwa. Na hivyo vitu vilifanyika wakati ambapo sisi hatupo katika maisha yenu mkiwa wawili. I don't want to be on someone's side, but I want to advise somebody who is listening to me. Wakati ambapo umependana na mtu, mmekaa na mtu, mmejenga na mtu, mmetafuta na mtu, na ikafika mahali mkawa mnakosana, dhiaka ikawa nyingi, ikawa mmeonelea kila mtu ajipe break ama ajipe time ama move on na life yake. Usiingize watu wengine, maana wale watu hawakuangi wakati ambapo mko na raha. So harusi, naweza sema Fortune aliolewa na harusi, na huyu mwanadada ni kama alikuwa ametolewa mahari. Hata kama umetolewa mahari, mimi niko na mke. Kama hutaki mume wako aoe, huwa kuna siku 21 za kufuatilia ama kwenda ukasimamisha ile ndoa kama hutaki waoane. So before yule kijana aende ama move on na maisha yake, aende mpaka kwa kina Fortune Mwikali, wakafanya ile Wakamba wanaitanga nduu, wazazi wajuane, wawe marafiki, ndio wahesabiwe mali yenye inafaa kutolewa kwa sababu ya kutoa mahari. Bado time inakuanga ipo. Na pale ilikuwa ni open ground wakati wa dowry payments. Wakati ulijua walitembelea kwa kina Fortune, what did you do? Nothing. Wakati ulijua mahari yametolewa, what did you do? Nothing. Wakati ulisikia harusi inaendelea na kupangwa, maana kupanga harusi ni kitu kirefu sana, si kitu kidogo. Ni kitu ambacho kina mwendo, kina safari. Ulifanyaje? Nothing. Au kwenda katika afisi za ndoa kule kwa kina Attorney General, ama maybe kwa chifu, ama maybe kwa DC upate msaada. Ulikaa tu. Lakini wakati ambapo wameoana, maana pia wewe ni kama ulikuwa umemove on na maisha yako. Sasa unataka kuwakosesha amani. Sisi hapa hata mimi mwenye naongea hapa, hakuna mtu ambaye hana ex katika maisha yake. Tuko na maex, hata wengine tulizaa na wao. Kile cha msingi ni je, ex wako ambaye ulizaa na yeye, unalea yule mtoto ama haulei? Kwa sababu wawili wakifarakana ama wawili wakitengana, wawili wakipigana, fahari wawili wakati ambapo wanapigana, nyasi ndio huumia. Na hapa nyasi ni mtoto ama watoto. Kama ulizaa na yule mwanamme, je, anatekeleza haki ya watoto, ambao haki hata katika katiba ni mbili. Moja, kuhakikisha mtoto anapata masomo bora, asomeshe watoto. Na point number 2 inakuanga na maana kubwa sana ya kama mtoto ni mgonjwa, anafaa kupeleka hospitali. So inakuanga ni two points ama two major things that a man has to do when he has parted ways with his wife or maybe his ex. Somesha mtoto, mtoto akiwa mgonjwa peleka hospitali. Kama mtoto wako asomeshwi, Hapo ndio tunaweza uliza maswali sasa. Kama akigonjeka apelekwe hospitali, hapo tunaweza uliza maswali. Lakini mengine mambo na chakula, mambo mahali mtalala nini, maana wewe ulisikia ukiwa mjanja, unafaa kujipa shughuli zako. Tafuta mume uolewe. Ukikosa bwana, tulia, lea watoto. Watafutie maisha mengine wakati baba naye anawasomesha na wakati wakiwa wagonjwa anawatibisha.